Lake lihimidiwe. Sawa eh? Jina lake lihimidiwe. Unajua kamdomo ndio kinachowapoteza ndugu zetu. Ukubwa siku zote, ukubwa hauangaliwi umri. Ukubwa kwenye mpira unaangaliwa kufanya vizuri uwanjani, lakini ukubwa sio umri. Wao mpaka sasa washafikisha miaka 90, Simba na miaka 89. Lakini Simba bado anaonekana kijana. Yeye saizi ameshakata moto na leo tunamuaga hapa. Maanake mzee Yanga amezaliwa Mwembe Yanga, hapa ndo viwanja vyake. Na leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi ndio watani zake. Jana aliwaita wanaye ambao walitoka mataifa tofauti, wametoka Uingereza, Ujerumani, Spain huko, sawa? Huko sijui Saudi Arabia, Algeria, Morocco, Tunisia, mataifa yote. Yule bwana ana watoto wengi sana. Kwa bahati nzuri mwito wake wameuitikia. Watoto wamekuja, wamesikiliza usia. Baada ya kupata usia wakakubali kwamba tumekubali mzee wetu, kwamba wameambiwa wasigombane. Jengo lile pale la ulisi, mashamba yale pale, sawa, swimming pool lipo pale, bwawa lao la maji machafu la kuogelea mto Msimbazi, ambaye sisi ndo tunapumua pale carbon dioxide inadondoka pale, alafu sisi tunavuta oksijeni ambayo ipo kwenye mimea pembezoni maile ya jangwani, tunavuta sisi. Kwa hiyo baada ya kupoteza maisha jana, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ametuomba yule mzee, kwa sababu sisi ni ndugu zake tuliotoka pamoja kule toka 35 kwa 36. Kwa hiyo tunamleta kwenye viwanja hivi ambaye ndiko alikozaliwa, sawa, ndipo alipozaliwa. Tutamuaga hapa. Baada ya kumaliza kumuaga ndipo tutakampeleka kwenye nyumba yake ya milele pale Jangwani. Yeah.
Mbona kama unafurahi sana hivi?
Hapana, sifurahi. Ni msiba mzito, huu msiba wa kitaifa. Tanzania inasikitika.
Umeungana nao.
Yani kama tumepoteza marais wetu pendwa ambaye wameshatangulia, na yeye pia anakuwa miongoni mwa wale ambaye tumewapoteza. Yani leo nchi imepoa, nchi imezizima. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wa Simba, mashabiki wao wenyewe, watoto wao, wajukuu zao, basi mliojua kwamba huyu ni baba yenu, bebeni mashada ya maua yaliyoandikwa baba, kwa heri kwa kuonana. Na nyinyi mnaojua huyu babu yetu, basi andika shada lako, kwa heri babu, kwa heri kwa kuonana. Wewe unajua huyu mjomba wako, basi andika kwa heri mjomba, kwa heri kwa kuonana. Wewe unaojua kabisa mimi huyu bwana rafiki yangu, basi andika shada lako la maua, bwana, kwa heri rafiki yangu, tutaonana miaka mingine huko mbele ya safari. Hatujajua kama tutakutana lini, lakini Mwenyezi Mungu ndipo atakapoamua kukutana, basi insha Allah tutaenda kukutana kwa uwezo wake yeye.
Gusa achia jana uliiona Benjamin Mkapa?
Jana niliona gusa achia twende robo finali. Maana kwenye ligi gusa achia twende kwao. Lakini kimataifa slogan imebadilika. Gusa achia twende robo finali. Lakini jana gusa achia tumfuate Ibenge alipo. Gusa achia tumfuate Ibenge alipo.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwani si walienda kule Ibenge si alivunja kikoba? Unajua vikoba hawa watu wanaokaa kwenye vile vikoba wanavyoviunda vile kila mwaka wanavunja. Sasa Ibenge alimaliza muda akavunja kikoba. Wakaenda na zile kalkuleta. Watu wakujua kalkuleta zimefuata nini. Huwezi kuniambia mtoto wa darasa la kwanza anaenda na kalkuleta shuleni. Sidhani kama anaweza kuwa na akili. Sawa? Mtoto darasa la kwanza anaweza kwenda na kalkuleta shuleni. Hiyo siku ya mtihani mnaambiwa mabegi yenu yote msije nayo. Sawa? Acheni nyumbani. Kwa sababu gani? Usije ukaangalia yale masomo uliosoma mule ukapata majibu kirahisi. Si umenielewa kwa makini? Kibubu kilichovunjwa. Kweli wamepewa dola 10, wamerudi nazo nyumbani wanashangilia. Yaani wamenunua nguo za watoto wakati mke mjamzito hujui anatoa mtoto gani. Kumbe wamepewa nguo za watoto wa kike.
Yamekuwa hayo tena.
Sasa kumbe vipi? Wamenunuliwa nguo za watoto wa kike, lakini jana kwa bahati mbaya mtoto alijifungua wa kiume. Zile nguo sasa anavaa mtoto wa kiume. Kwa hiyo zile nguo itabidi tena wagawe. Kwa hiyo leo baada ya mapambio hapa watagawa. Wapo wenye watoto wa kike watawagawia, wataenda kuvaa.
Wanasema nyinyi mmecheza mechi yao ndio maana hawajafuzu kwenda robo finali. Wangefuzu wangekushika namba 5 kwa ubora barani Afrika.
Mpaka sasa hizi wanashika namba 1 Afrika. Ndio timu ya kwanza imemaliza mashindano na clean sheet nyumbani. Diarra ndio kipa bora Champions League. Mzinze anachukua goli bora la mashindano. Sasa hiyo si wao wanakuwa namba 1 barani Afrika. Namba 5 yote wameshaivuka. Wanaenda kwa namba 1 barani Afrika. Sasa tunawapongeza. Sawa, tunawapongeza, lakini habari unaniambia sisi tulicheza mechi yao. Tulichezaje hiyo mechi? Jana kulikuwa na vikosi viwili pale vya kutoka Tanzania. Si kilikuwa kikosi kimoja cha Tanzania, kimoja cha kutoka Algeria. Kweli si kweli? Au ulimuona mchezaji wa Simba alikuwepo jana pale? Eti ulimuona pale? Lionel Ateba wenyewe wanamuita Bouncer, ulimuona? Haaland wa Tanzania ulimuona?
Mlikuwa mnaonea wivu. Wivu.
Sasa wivu tunachezaje sasa mechi sasa kwenye pichi tulikuwepo? So wamesema nani niliwasikia? Sio kwamba siwakasikia. Nimewasikia Simba wamechomeka. Tumechomeka nini pale? Kuna transformer pale tumeenda kuweka waya pale.
Unajua lazima waseme ukweli. Wao bado watoto kwenye mashindano. Jana tuliona maji na mafuta alivyojitenga. Maji yamekaa sehemu yake na mafuta yamekaa sehemu yake. Wameruhusu goli 7, lakini wao wameruhusu goli 7 kwenye nyavu zao, alafu wanaongoza kundi. Ile ni aibu. Yaani kundi A, alafu mtu kinara aliongoza kundi karuhusu goli 7 kwenye nyavu. Alafu Mazembe anaoburuza mkia hajafikisha goli 7. Alo ni aibu kubwa sana katika Champions League. Na ndio maana nikasema mashindano yenye mvuto yako shirikisho msimu huu. Wakubwa wote wako shirikisho. Ndio maana hata National Real aliomba kurudi huku. Kumeona zama iliyomkuta jana nyumbani kwake. Umeiona ile?
Nimeiona.
Alivyong'ang'aniwa. Sasa we mpira ule gusa chia lende robo finali unampiga yule. Umemwona Orlando?
Kwa hiyo nataka kusema Yanga kamdomo kimewaponza.
Kamdomo bado watoto wadogo. Sawa, bado watoto wadogo. Gazeti la Mwanaspoti pale leo. Picha kubwa inaonyesha wachezaji wa Simba kwa ajili ya mechi ya leo. Sasa leo Simba wanatafuta nini? Leo Simba ni pensheni tu. Yaani show game. Sawa? Show game. Wameshaoa mke wao kule. Simba leo pale wanapanga mipango. Bwana tutaishaje mke wangu? Tutaenda na biashara gani tuendeshe maisha? Ndio kinachoendelea hapa. Ndio maana sisi leo hatukuhitajika hapa. Leo sisi tupo huku tunasubiri cheki yao tu. Wakituletea sisi tunaendelea kuhamasika hapa. Tunashangilia tukiwa hapa. Lakini tungekuwa tunahitaji kitu tungejaa wote pale. Sawa? Tungejaa wote pale. Lakini leo sisi ni pensheni. Lakini jana mechi ya kimkakati ya mashindano tuliwaona pale jana wamefuzu. Walienda na kauli ile Belouizdad alipigwa 4. Sawa? Ilikuwa ile timu ya kujidunga dunga kama mateja ile. Walifanikiwa kuwapiga Belouizdad. Sasa hivi kujidunga hakuna. Sawa? No calculator, no kujidunga, sawa, no vibuyu. Si umenielewa? Watu wanaondoka pale. Gusa chia, twende robo finali.
Wana Young Africans wanasema Ahmed Ally amewachawia ndio maana hajaingia robo. Kwa kauli yake pale airport alisema nyie mtaenda airport Terminal 2 kwenda uwanja wa Songwe, sio huko Terminal 3.
Kauli hiyo sio ya Ahmed Ally. Mimi nakukumbusha mapema katika hatua ya mchujo, sababu nazi inachujwa kwanza. Sawa, lile tui la kwanza ndio lenyewe, lile la pili maji. Wewe hujui tui la nazi la kwanza tu, la pili maji. Si umenielewa? Kwa hiyo wao sasa walichujwa kuonekana uwezo wao. Najua mechi nne za kwanza walishinda goli 17. Waliruhusu goli moja tu kwenye nyavu zao. Wakachukua hela kibao ya mama karibia milioni 70. Lakini mwisho wa picha walivyoingia kwenye hatua hii, mechi 4 wamefunga goli ngapi? Goli 5. Wameruhusu goli 6. Yaani goli za kufunga za kuruhusu nyingi kuliko walizofunga. Alafu unapiga hesabu na qualify kwenda robo finali. Unaendaje? Yaani wao kwenda kwao msimu uliopita walienda kwa ndizi mapacha. Sawa? Msimu ule ulioisha waliofika finali pia walienda kwa ndizi mapacha. Pointi 12 walilingana na yule aliongoza kundi. Na msimu ule ulioisha Champions League pia walienda na pointi ngapi? Pointi 8. Sawa na nani? Na Belouizdad. Si ni msimu mmoja tulienda ndizi mapacha msimu uliopita zidi ya Wydad. Lakini misimu yote sasa tunaenda kwa pointi 10, 12, 13. Tena tumeongoza kundi mbele ya Giant barani Afrika, National Ahly. Ile ndio maana huwezi kuwa bingwa Afrika bila kumpiga mkubwa. Wao wamecheza finali, niambie wamempiga bingwa gani mtetezi wa shindano lile? Wa kombe lile la shirikisho walimpiga bingwa mtetezi.
Wakati makundi yanapangwa, Young Africans walifurahia sana, wakasema tunachukua pointi zote, lakini yaliyotarajiwa hayajatarajiwa, Young Africans ametolewa. Inamaanisha usijitambe kabla hujacheza mechi.
Nimekwambia watoto, mtoto akinunuliwa nguo mpya, yeye wa kiume hataki kununuliwa nguo ya kike kwa sababu hajui kama hii ya kike anashangilia si mpya. Si umenielewa blaza? Mtoto akinunuliwa nguo mpya na wazazi wake, sawa, hata ikiwa ya kike, yeye kaiona mpya anaivaa kapendeza anashangilia. Kumbe nguo ya kike, lakini mkubwa anaitofautisha, hii sio yangu baba, umeninunulia hii ya kike hii. Lakini mtoto anajua, yeye anasherehekea baba kaninunulia nguo mpya. Ndio hiki. Wamenunulia nguo mpya za kike, sio za kiume. Wamevaa nguo sio size yao. Wao wanasherehekea, ndio kile kilichowakuta, kwa sababu yeye alitangaza kabisa kwamba timu itakayebaki kwenye mashindano Tanzania ni timu moja. Semaji lao liko Zanzibar kule, kama nakukumbusha, wanacheza na wale wafuongoza watoto Ethiopia, wanafunga goli 6 pale Zanzibar. Amani pale kwenye uwanja wetu. Wala wetu mpenda katangulia mbele ya haki. Pale goli 6 walisemaje? Msemaji wao, Tanzania itabaki timu gani? Timu moja tu na wao. Lakini ile utabiri kajitabiria mwenyewe kufa. Kama walivyoshangilia kwenye draw, ndivyo walivyojitabiria kwenye kuondoka. Na sisi leo tutawaaga kwa bashasha sana leo hapa. Maua ya mashada maua atakuwa mengi sana hapa.
Na mnukuu meneja wa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe akasema yeye ipo klabu bingwa, anajiita semaji, lakini jana kinyonge kabisa ametolewa Benjamin Mkapa pale akiwa ana majonzi yake, anasema ni football, ni mpira.
Kakubali ile habari ya kitambaa cheupe. Si unajua kuna sehemu kuna baa, si hoteli, si baa inaitwa kitambaa cheupe. Au yeye mjamsikia airport alivyotua pale. Au weupe tu, naenda na tishu tu. Ile toilet blaza. Naenda na tishu tu. Au kumsikia. Ndio maana nakwambia kamdomo.
Nini?
Kamdomo. Kamdomo kanaponza watu. Si Kizaramo tunaita kidagala kionza ndobe. Kidagala kionza ndobe.
Kambale kaona dagaa na ile yalea kwenye maji akajua yule dagaa yupo kawaida, kumbe kashatungwa kwenye ndoano. Anagusa tu katolewa nje, watu wanamnywa mchuzi. Saizi kashaekwa viungo vote, iliki, karoti, nyanya chungu, hoho hizi. Anaungwa saizi kambale. Ile kambale kubwa kubwa la kupasua linaungwa saizi, na leo tutalinywa mchuzi hapa. Leo wana Simba wote tutalinywa mchuzi kambale. Kwa kidagaa kidogo dogo.
Umekiona kiwango cha Prince Mpumelelo Dube?
Dube, Dube.
Kaombewa.
Yule Dube Dobe. Dube yule. Yule anaitwa Dobe. Jana wenyewe mimi nilikuwa nao nawasikia kabisa. Toa huyo. Striker bora. Toa, toa, toa. Toa na huyo Musonda. Unamweka Pacome nje. Hebu toa wote hao. Jana kocha kaingia na double striker watatu. Ana Dobe. Ana Mzinze goli bora la mwaka.
Dube, anaitwa Dube, Dube.
Dobe.
Prince Mpumelelo Dube.
Dobe, ana Dobe. Dobe lile kubwa kubwa lile kwenye mabwawa ya misitu ile. Sawa, ana Dobe. Ana Mzinze Clement bwana mdogo bora alopiga goli la mashindano. Sawa. Pia walikuwa na mtu Musonda ambaye amepeleka timu yake ya taifa AFCON. Sawa? Lakini jana alishindwa kufua dafu pale. Kila akirukaruka wazee wanapiga ile, wanaita nini ile ya kupiga tikitaka, wanahitaji ya kizungu. Imepigwa jana ile nimeiona, mtu anajifanya anaichukua anaenda kuweka, mtu anapiga ile inarudi kwao kule kule. Hiyo ndio ujio wa Waarabu. Jana Diala kuna tukio moja lingemkuta. Nadhani hata angeondoka kwao angelikumbuka lile. Lile tukio ambaye amekuja mpaka kwenye 18 yake. Ile anajifanya wale wote wako nyuma, basi mwamba ule uko katikati pale. Semi seko tunaita katikati ya uwanja. Nusu kiduara kile.
Tumalize na hili.
Mwamba akapiga moja kule, namuona anarudi kama treni ya SGR. Angeikosa ile. Jana singetoka uwanjani pale.
Tumalize na hili Mnandi JR. Leo mpo Mwembe Yanga kuja kuangalia ya Simba Sports Club. Wape neno moja mashabiki wa Simba, lakini watani zenu wa jadi Young Africans mnakaribisha katika shughuli yenu hii ya leo hapo Mwembe Yanga.
Hii sio shughuli yetu. Sisi kama watani, hii ni shughuli yao. Mzee amekufa Yanga pale na kazaliwa hapa hapa anaagwa. Kwa hiyo wana Simba wote tunakuja kwa ajili ya kuaga. Sawa, msiba wa mkubwa mwenzetu hapa. Sasa leo hatuna mechi. Leo tumekuja kwenye msiba tu. Kwa hiyo familia yetu iko kule, itatupa majibu kule kwamba wamepangaje, sisi tuweze kuwasaidia maisha yao. Kwa hiyo sisi tupo hapa kwa ajili ya kuombeleza msiba. Hakuna jambo lingine hapa, leo ni msiba tu. Hapa Mwembe Yanga au sio? Hapa ni Mwembe Yanga kwa mzee Yanga alokufa jana, na ndio maana tunamwaga kwenye viwanja vyake. Lakini baada ya kumzika saa 1 usiku jina linabadilika rasmi. Hapa panaitwa Mwembe Simba. Panaitwaje? Mwembe Simba. Baada ya kumzika saa 1 usiku, baada ya kumaliza mapambio hapa saa 1 usiku ndio jina linakufa rasmi. Mwembe wenyewe ushakufa, ulikuwa pale? Haupo. Na yeye mzee mwenyewe mwenye mwembe wake kashakufa. Hapa bado pataitwa Mwembe Yanga? Panabadilika rasmi. Tunapapa jina, pataitwa Mwembe Simba. Na sisi ndio wenyeji wa eneo hili, na tumepigiwa simu na viongozi toka juzi. Tulikuwa na semeji letu wa dunia jana. Tulikuwa tuna bargain tukae uwanja huu ama tukaangalia hapa miti hamna. Na sisi tunataka rangi hiyo ya kijani, rangi ya wao. Hii rangi ya upendo bwana. Rangi ya mimea lazima tuwe nayo karibu. Kwa hiyo ndo tukasogea hapa hapa kwenye hii mimea hii. Tumesogea hapa, mambo yanaenda sawa sawa. Naamini wana Simba waliokuwa mbali waendelee kusogea, tuje kumuombeleza mapema kwa sababu mwili unakaribia kusogea eneo hili. Mwili uko njiani unakaribia kusogea eneo hili. Wenyewe wawai mapema na hayo mashada aliyoandikwa baba, kwa heri baba, kwa heri kwa kuonana, tukagombea viwanja vya ulisi Jangwani.
Shukrani sana.
Asante, nawatakia majukumu mema.